Rusha janja. Piga mtu kikoi. Kanafasi. Gama. Piga toka mpira nje. Ibrahim Ahmed Sangula alikuwa akikamata mlinda mlango, alipiga kichwa Abdul Nasir Asa Gamal, lakini mpira ukawa hauna nguvu ule. Sebo piga mpira ule katika nafasi, kwa kupiga mpira ule, lakini Mabadi katika nafasi Tiote toka mpira nje. Fanya kazi nzuri kweli kweli Omar Haji Chereli, nzuri kwa Saif Said Tiote. Tiote tishia bado toa pasa kisigino. Neko juju katika nafasi, nyaka mlinda mlango Isaka Kimwika. Rajab Isaka naweka ule katika nafasi, anaondosha Abubakar Ame Louis. Za kona fupi anawekwa katikati katika nafasi, nyaka mlinda mlango Isaka Kimwika. To napiga pasi kwa Mabadi. Mabadi Tafani Mabadi katika nafasi nzuri kabisa, Mabadi punguza, Mabadi toka mpira nje kwa nafasi nzuri kweli kweli kwa Mabadi Maulid. Na angalia hiyo ilipigwa pasi nzuri na Said Salim imetoa kapunguza. Kama isingelikuwa mlinda mlango Isaka Kimwika Mkidu Mwalimu Kidilu Tiote punguza punguza katika nafasi, anafanyiwa makosa na Saif Salum Zola, mchezaji wa timu ya Ndege katika nafasi Mlandege. Namuona kwa upande wa timu ya Mlandege Omar Haji Chareli napiga juu juu, toka mpira nje ule. Bobanka timu ya Mlandege Abdul Batechi Junior weka gambani, fundi kwelikweli, muuaji huyu, punguza punguza, bado nafasi nzuri, Park tafanya nini? Toa pasi katika nafasi, lakini tayari anaambiwa Saif Salum Zola umeshaotea. Tiote nafasi, pindua mtu, piga pasi kisigino ile inawekwa juu juu, Mabadi toka mpira nje. Anaanza mpira Said, punguza mtu, angalia nafasi hiyo. Abubakar Ali Kahil atupa mpira juu juu, napiga ile, lakini inakuwa cha mtoto kwa mlinda mlango Gamal Rajab Musa Tiote Makarani Miruchu Mabadi piga pasi ya kifua ile, kile inakwenda fyongo, weka mpira juu. Tiote tuliza kwa uzuri kabisa, anatoa pasi tamu kwa Mohamed Masud Dola. Tiote tena fundi Makarani, nafasi nzuri katikati, tokea mlinda mlango kamata ile, bado kuna mpira. Pak tafanya nini? Toa pasi tamu kwa Musa katika nafasi, kutokea mlinda mlango na Musa anaamua tayari umeshajenga kibanda, umeshaotea. Arusha mpira ule, arusha juu juu, Dola arusha juu juu, tupa mpira dudu. Dakika mbili za naweka katikati, Musa Zola, waziri wa ulinzi ameshatokea. Sangula nafanya kazi yake tamu, naweka ulinzi sawa sawa, weka ulinzi imara kweli kweli. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, ambaye nimekusimulia dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza. Mimi ni Ahmed Mohamed, tukutane basi kipindi cha pili. Dakika 45 za kipindi cha pili wakati zinaelekea kwenda kuanza, mgeni rasmi naye ameshafika, ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahor.
Wachezaji wa timu ya Mlandege sasa hivi
Ilikuwa mwanzoni kabisa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba kuchukua nafasi ili kukamilisha dakika 90 za mchezo.
mambo yasiende kama vile ambavyo ilikagua timu hizi mbili.
Ni mkuu wa mkoa ambaye ni
Wa timu ya Mlandege atazaa matunda au mambo yatakuwa vipi? Kipindi cha pili kimeruhusiwa kuanza, ambaye tutakuwa pamoja kwa kipindi hiki ni mimi yule yule Ahmed Mohamed, kuwa nasi kupitia ZBC2.
uwanja Gombani.
Pigwa janja dakika katikati, ameshakaa vizuri mlinda mlango, piga juju Mabadi Tiote na utupa mpira kwa Majid Khamis Dudu. Dola sasa, Tiote 1-2 ile Dola kwa nafasi nzuri, ikiwa Mabadi, Mabadi Maabad Maulid anamwambia mlinda mlango Ishak Hakim Ika, mimi ni moto na ni moto ya kuotea mbali, na anawatanguliza timu ya KVZ. Pasi nzuri kabisa aliyowekewa benchi la ufundi kwa upande wa timu ya, angalia hiyo, alitoa pasi nzuri Mohamed Masud Dola kaweka katikati, Mabadi akamwambia mlinda mlango, mimi ni moto wa kuotea mbali, na kawaida moto haurambwi, kinachorambwa ni asali na vitu vingine vyenye utamu utamu. Mabadiliko, ametoka kwa nafasi, niko katikati, chini chini ile kwa anapiga mpira juu, ametoka Omar Haji Sharali, mshambuliaji mwenye mguu hatari, nawekwa katikati, natokea mlinda mlango na unyaka vizuri ule Makarani, weka katikati, tupa ile, piga kichwa, ndosha kwa nafasi, Makarani tena, Chawaka piga mtu kidanzi kidogo kile, Chawaka na fanya kazi ya kudhibiti makali yale. Sebo kunjua Tiote napiga pasi tamu kwa Mabadi, Mabadi shindwa kutumia nafasi ile, yupo chini. Angalia hiyo, ali Bakar Ali Kahile alikwenda ku Mabadi anatolewa nje kwa Machera. Assistant coach wa timu ya Mlandege Jaala Abdallah Salum toa pasi ile, Faust Park Park piga na gongesha ukuta ile. Musa ulinzi kwa upande wa mbavu ile kushoto inawekwa katikati katika nafasi, ondoshwa bado na ikiwa Faust. Mashabiki ambao wamekuja kuangalia mchezo huu, mechi la ufundi kwa upande wa timu ya na kiwango kizuri pia Chawaka eka katikati, tokea mlinda mlango Said Eto'o Dudu weka katikati, Mabadi rusha mpira ule juu juu katikati, kula kadi ya njano Salum Khamis Jaba. Zalisha wachezaji wengi kwa kweli, anafanyia makosa Chawaka na waziri wa ulinzi Ibrahim Mohamed nakula kadi ya njano. Kamata sasa, weka katika nafasi Zola, tokea mlinda mlango Abu Luis Mpira ule kamata Jusa Saidito ndani ya box, Jusa naondosha mpira juu juu, safirisha mpira juu, Mabadi kwa nafasi nzuri, Mabadi toka mpira nje.
KVZ wanafanya mabadiliko, wana dhidi ya Mlandege.
Zola paki katika nafasi nzuri, weka katikati kule, Gamale anatokea mlinda mlango. KVZ wapo chini. Abu Luis ali kula konga ile pamoja na mchezaji ambaye ameshafanyiwa mabadiliko Saif Said yote. Ndege bado wana arusha mpira haraka haraka, Zola weka katikati kule, aunyaka mlinda mlango, piga piga kuna kwa ovyo juu saa tokea mlinda mlango na unyaka ule mlinda mlango Gamal tokea mlinda mlango Kahil team coach kwa upande wa timu ya KVZ. Nzuri napigwa Zola toa pasi, Masud Rashid atafanya nini? Atoa mpira nje, umeshatoka, umevuka touchline ule. Kipenga kinapigwa na Isa Haji Vuai kuashiria kumalizika kwa dakika 90 za mchezo huu. Mimi ni Ahmed Mohamed ambaye nilikusimulia dakika 90 za mchezo huu.
Mechi nambari 84 imekamilika na wachezaji wakipeana fair play pamoja na.